Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bana, mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na hapa tunachokizungumzia ni kuhusiana na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kuonekana katika nchi ya Nigeria alipoalikwa kwenye Nigeria Defense College katika nchi ya Nigeria. Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuhudhuria na kuweza kufika pale kama kawaida unapopewa mwaliko, lakini kitu kimewashtusha watu wengi sana katika mitandao ya kijamii ni upara ambao ameonekana nao rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, wengine wakiweza kuweka maoni yao mbalimbali kutokana na kile ambacho kilichokuwa kimeshazungumzwa na Aoko kwamba rais mstaafu anapitia shida, anapitia ugonjwa wa kansa, ambapo kuna time walisema sijui ameenda nchi gani kuweza kupata matibabu. Sasa hapa mimi nimekusogezea maoni mbalimbali ya watu mbalimbali ambao wameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Wa kwanza ni huyu anasema, nikisoma hii comment positive anasema, "Send here if you wish he would still the president." Lakini comment ya pili ya huyu underscore terror anasema, kwani he is undergoing chemotherapy, why is he bald with dark nails? Yani kwamba unajua chemotherapy ni matibabu ya kansa, lakini pia anasema kwamba ni kwa nini anakuwa ameweka kipara lakini na kucha zake ni nyeusi. Sasa wewe ukiangalia kucha za rais mstaafu unaona kweli ni nyeusi ama sio nyeusi? Huyo ni wa kwanza ambaye amezungumza, na hao wamezungumza wote wawili, lakini kuna huyo anasema ni kama Aoko hakuwa wazimu, the bald thing just confirmed the rumors. Lakini huyo mwingine anasema huyo jamaa amempiga picha na afutwe kazi. Mwingine anasema Baldman Nation sai bien hashikiki. Hayo mambo tunajua, lakini hiyo comment ya kwanza inakuwa ambayo huyo ameizungumza ni kama Aoko hakuwa wazimu, the bald thing just confirmed the rumors. Lakini ukiangalia nyingine ni hii hapa ambayo inasema, "Let's put our best president ever in prayers for our good Lord to sustain him with good health and full recovery. To all cancer patients, equal love." Alafu huyu mwingine anasema hiyo kichwa inafaa kupigwa kikisi. Mwingine anasema legend. Yes, comment zipo mingi sana, lakini nimeamua kukuletea hizi chache uweze kumwangalia. Rais Uhuru Kenyatta tumemzoea akiwa yuko sawa tu na nywele zake kama unavyotazama katika picha hii hapa, na hii kichwa ya pili hapa sijui ni kichwa ya nani. We drop your comment hapo chini, mimi sitaki kucheka, lakini all in all mimi niweze kusema kwamba katika haya maisha unajua watu wanapitia mambo mengi sana, especially watu wakubwa kama hawa huwa wanapitia vitu vingi sana, lakini kuvisema inakuwa sio rahisi. Lakini wewe nataka uweke komenti yako. Je, ni kweli unadhani rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta ni kweli anapitia shida kwenye matibabu ya kansa ama yuko kwenye mtiririko wa matibabu ya kansa ambayo ni chemotherapy? Mimi sitaki kuzungumza kwa sababu sina ushahidi wa kutosha kuhusiana na hilo. Yote haya tunakutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni kweli, tunamwombea afya njema rais pendwa, rais wa watu, mtu wa watu, akuwe na afya njema, na kama ni uongo basi Mungu amwepushie mabalaa kama hayo hapo ambayo yanazungumzwa kwenye midomo ya watu, kwa sababu mdomo ni mdomo tu. Unapotoa maneno, maneno ni spell, yanaweza akafanya kweli anything bad ikamuhapenia. So mimi niishie hapo. Be simple, be social. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Special 4U TV hapo mtu wangu, lakini kushare na wenzako hii habari, lakini also kuweza kuweka comment na pia usisahau kulike na kushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV. Jina langu Jack Special, asante sana.